Tulipokuletea kundi la majini kuja kwako kusikiliza Qur'an,
Tulipokuletea kundi la majini kuja kwako kusikiliza Qur'an, basi
basi walipoihudhuria walisema kuambiana, nyamazeni msikilize mambo ya Mwenyezi Mungu.
walipoihudhuria walisema, Ndiyo, inatosha. Anaambiwa Muhammad, tulikuletea wewe kundi kubwa la majini kuja kusikiliza Qur'ani, na walipoisikiliza Qur'ani waliikubali, wakasema ya kwamba wamesikia kitabu kinachoongoza katika uongofu kilichokuja baada ya Musa. Ukisoma ile aya 30. Sasa nenda kwenye ufafanuzi, rukaruka hayo maneno ya Kiarabu hayo, maana Kiarabu kwa nao wapo wenyewe hapo watasoma Kiarabu, lakini msomi wa kitabu kile ametutafsiria katika lugha ya Kiswahili na ametafsiri kwa usahihi. Hakuna mwadhiri yeyote atakayepinga tafsiri yake. Tupe ufafanuzi.
Mtume kama alivyopelekwa kwa wanadamu,
Mtume kama alivyopelekwa kwa wanadamu, akina Ustazi Matayo, akina Ibrahimu, yupo hapa Ibrahim Bakozi.